Shalom, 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 mpendo wa Bwana, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda, we u buheri wa afya na mambo yote yanaenda shwari. Kwa majina naitwa Onyango Erick, ningependa tushiriki neno la Bwana. Popote pale ulipo, ningependa utulie, maana leo nataka nitoe somo ambaye wengi wetu tunajikita mahali pale. Mara nyingi tunajipata pale na hatutambui hali yetu, hatuoni tatizo letu, tunaona tuko sawa, maana maisha inaendelea kama kawaida. Kila kitu ambacho tunataka tunapata, tunaamka, tunalala, tunachukulia kama jambo la kawaida. Tunaona kana kwamba sisi tuko sawa, hatupungukiwi lolote. Lakini leo ningependa nikuambie, inafaa ujichunguze sana. Somo ya leo nataka kuongelea mahabusu. Nataka kuongelea mahabusu. Unajua watu wengi wanatarajia mahabusu ni yule ambaye ako korokoroni, wale ambao ni wafungwa wanaotarajia hukumu, ama wale ambao wamehukumiwa tayari, ama wale ambao wamefungiwa katika zile magereza. Lakini nataka nikuambie, unaweza kukua mahabusu wa mambo mengi sana. Unaweza kuwa mahabusu kwa hii maisha yako yote. Wakati ambao kuna watu ni mahabusu wa kidini, kuna watu ni mahabusu ya hii maisha. Ukiangalia huyu mtu unaona ndiye amevaa suti, lakini huyu mtu ni mahabusu. Tunakumbuka yule ambaye alikuwa rais wa Afrika Kusini, anaitwa Nelson Mandela. Alisema mimi ndio nimefungwa miaka 27, leo nafunguliwa, lakini nisiposamea wale watu, wale ambao wamenifunga kwa hizi miaka zote katika ile jela ya Robben Island, hakuna kitu nitakuwa nafanya. Bado mawazoni nitakuwa pale korokoroni. Licha ya kuwa uhuru, bado ndakuwa mahabusu. Kwa hivyo anatambua unaweza kuwa pale nje unatembea, lakini we ni mahabusu hata kuliko wale ambao wako ndani, wale ambao wako Shimo la Tewa, wale ambao wako pale katika viwandani, wale ambao wako Kamiti, wale ambao wako Kodiaga. Inaweza kuwa wewe ni mahabusu hata kualiko. Mtu yote anaweza kuwa mahabusu. Unakuwa mahabusu kivipi? Tuone maandiko yanasema mambo yapi. Kitabu cha Petero wa pili, kitabu cha Wapetero wa pili, tukienda sura ya pili mstari ule wa 19. Tunataka tujue we ni mahabusu namna gani? Mtu anakuwa mfungwa vipi katika hii maisha? Unakuwa mfungwa vipi? Petero wa pili 2:19. Maandiko yanasema huahidi, tuanze 17. Petero anazungumzia wale walimu wa uongo. Unajua walimu wa uongo wamekuwa wengi sana. Manabii wa uongo wanachipuka usiku na mchana. Walimu wa uongo wanatokea kila pembe. Hivi sasa kupata ule mtu anakuambia ukweli ni ngumu sana. Walimu wa uongo ndio wako pale. Walimu wa uongo ndio wako na nafasi. Walimu wa uongo ndio wako na makanisa makubwa. Walimu wa uongo ndio wako pale kwa runinga. Na ukiangalia wiki hii, yule ambaye ni mchungaji mkuu ambaye hata alialikwa hapa Kenya, akaenda Ikulu, akaombea binti wa rais, alijitokeza na akasema, nimekuwa natoa unabii gushi, unabii wa uongo, na mafunzo yangu imekuwa mafunzo potovu, haswa ile ya mambo ya matoleo. Anaitwa Benny Hinn. Kwa hivyo kuna walimu wengi ambao wako pale nje ambaye ndio wanakudanganya zaidi. Kwa hivyo Petero akaona wacha atoe tahadhari kwa kanisa waweze kujiepusha na walimu wa uongo.
Maana walimu wa uongo ndio wameng'ara. Walimu wa uongo ndio wako na airtime. Walimu wa uongo ndio wanapewa nafasi. Walimu wa uongo ndio mnawasikiza. Walimu wa uongo ndio mnawaamini sana. Petero akasema wakati wake, mchango wake itakuwa kusaidia kanisa wajiepushe na walimu wa uongo. Ndio maana akaandika waraka hii ili aweze kusaidia kanisa. Aliwaandikia ya kwanza, akathibitisha kwa ya pili, ili waweze kuwa tayari kujiepusha na wa uongo. Maandiko inasema, tuanze 17. Watu hawa ni kama chemichemi zilizokauka, kama mawingu yanayopeperushwa na tofauti na tufani. Makao yao walioweka ni mahali pa giza kuu. Mahali ambao wameweka paa yao ni giza kuu. Maana neno ni nuru. Mtu kaa na kufunza na kufundisha kwa maandiko inaonyesha ako kwa giza. Mtu ambaye anahubiri na anaficha mambo, yule mtu ambaye anahubiri lakini hatumii maandiko ni mtu ambaye ako gizani. 18. Usema maneno ya majivuno na usema maneno ya majivuno na yasiyo na maana. Ukiangalia mtumishi wa Mungu, yule mtu ambaye anajigamba ni mtumishi wa Mungu na ni mtu amejaa na majivuno, huyo moja kwa moja si mtumishi wa Mungu. Maana watumishi wa Mungu walikuwa na unyenyekevu. Wakati mtu anajiinua, Bwana anamshusha. Wakati mtu amejaa na majivuno, Mungu hawezi kutumia mtu ambaye ni wa kujigamba. Unajigamba juu ya miujiza, Mungu hawezi kukutumia. Unajigamba kwa unabii, Mungu hawezi kukutumia. Unajigamba kwa ajili ya ukubwa wa kanisa lako, Mungu hawezi kukutumia. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5, Mungu anasema mbarikiwa ni yule ambaye ananyenyekea, maana ataurithi ulimwengu. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Ukiangalia Mungu akampenda Musa sana, maana Musa alikuwa na unyenyekevu. Musa ni mtu ambaye alikuwa ananyenyekea sana, ako na uwezo ya kujitetea, lakini kwa ajili ya unyenyekevu anaacha Bwana ampiganie. Unyenyekevu. Kwa hivyo ishara ya kwanza kujua mtu ambaye si wa Mungu, ako na majigambo, ni mtu anajivunia sana, anajivunia mavazi yake, anajivunia biashara zake, anajivunia majengo yake, anajivunia vitu ambavyo amewekeza. Jua ule mtu Mungu alimwacha kitambo sana. Watu wa Mungu wananyenyekea sana. Mtu wa Mungu akubali watu wamshujudu, akubali watu wamuinamie. Angalia kina Yohana, angalia kina Petero, wanakataa kuinamiwa. Lakini watumishi wa sasa kwa ajili wamejaa na majigambo, kila mtu anataka inamiwe, kila mtu anataka ashujudiwe. Hii ni ishara ya siku za mwisho. Wale ambao ni viongozi wa uongo ndio wako pale, ndio maana wanataka wanakubali ibada. Ni Yesu peke yake alikubali ibada. Baada ya kuambia Petero atembee juu ya maji, watu wakaanza kumwabudu, akakubali ibada. Lakini kama we ni binadamu, unakubali watu wakuinamie, unakubali watu wa kushujudu, ujue kwamba wewe ni nabii wa uongo. Haijalishi umati ambayo uko nayo, unaweza kuwa unavutia umati, maana maandiko yanasema unawapea vitu ambao wanataka kusikia, hauwapei neno ya kuwaonya, hauwapei neno ya kuwaelekeza, hauwapei neno ya kuwanyosha. Unawapa neno ya kuenda pale waweze kukupea mapato zaidi. Manabii wa uongo anasema maneno yao Wanapeperusha maneno ambayo ina maana na husema maneno ya majivuno na yasiyo na maana. Kwa kanisa sasa tumekuwa watu ambao tunasema maneno yasiyo ya maana. Nimekuwa naona video za Ezekiel za siku hizi, ni mambo ya kupea watu mabwana na mabibi ndani ya kanisa, mambo yasiyokuwa na maana. Wakati ambayo tunabadilisha madhehebu, kuanza kupiga hadithi, kuanza kusema mambo yasiyokuwa na maana, tunaanza kuwa walimu wa uongo. Watu wa Mungu lazima tuchunge ndimi zetu, tusiseme maneno yasiyokuwa ya maana. Usiseme maneno ya kuudhi, useme maneno ya kukera, useme maneno ya kumkwaza Roho wa Bwana, maneno yasiyokuwa ya maana. Wacha kutusi watu kanisani, wacha kuambia watu maneno isiyokuwa ya maana. Ndani ya kanisa unajivunia vile umenunua mashamba, na pale kuna mtu hiyo maneno haimsaidii, maana ule mtu anang'ang'ana tu alipe karo, ule mtu anang'ang'ana tu alipe kodi. Wewe ndio unajigamba vile unataka wakununulie gari aina ya Range Rover. Maneno yasiyokuwa ya maana. Kwa hivyo tukiwa kanisani, tuambiane maneno ya maana. Tuache kuambiana maneno yasiyokuwa na maana. Tuache kuambiana maneno ambayo ijengi. Tuache kuambiana maneno ambayo ikuzi. Tuache kuambiana maneno ambaye hainui imani ya mtu. Wakati umepewa jukwaa, hakikisha maneno yako ni ya maana. Sema maneno hata mawili, lakini kwa ya maana, kushinda kupotezea watu muda. Watu wanatoka kanisani, unauliza walifundishwa nini? Walitoka bure. Maana maneno walipata pale si ya maana. Maneno ya kujigamba, maneno ya upuzi. Wengine hata wanaenda pale kama wale wa Nigeria, unapata pale wanashutumiana ndani ya hekalu la Bwana. Pale ndipo wanatumia kujibu wenzao, pale ndio wanatumia kwa kulipiza kizazi, pale ndipo wanatumia kuwaenda pale kuwanyoshea vidole vya lawama wapinzani wao. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu anayenisikia siku ya leo, ukanyaga kwa hiyo madhabahu, wacha maneno yako ikuwe ya maana. Petero anatuambia wazi, maneno ya kujigamba na maneno isiyokuwa ya maana tujiepushe nalo, maana hiyo linaonyesha ni ishara tosha we ni wanabii wa uongo. Kama unaenda kuhubiri na maneno yako si ya maana, maneno yako si ya kuambia mtu abadilishe nia zake, tabia yake, fikra yake, maisha yake, maneno yako si ya maana. Kama huwezi kuambia mtu hii ni dhambi, kama huwezi kuambia mtu safari hii si mzuri, ujue wewe ni nabii wa uongo. Maana neno ni la Bwana. Kwa hivyo neno lazima ikuwe ya maana. Maandiko inasema hakuna siku neno itakuja bila kufanya kitu. Ni kama mvua ikikuja, lazima ujue mvua ilinyesha, maana pale kwa udongo iko utofauti. Vile vile pia mtumishi wa Mungu, ukiachilia neno, wacha hii neno ibadilishe watu. Petero anahubiri baada ya Pentekote, Roho wa Bwana amejaza watu. Neno la kwanza anaachilia neno, inaguza nyoo za watu, inadunga watu. Watu wanasema tufanye nini? Anawaambia tubuni dhambi zenu. Ni neno inawabadilisha. Pale katika nyumba ya Kornelio ni neno inabadilisha watu. Katika nyumba ya Lydia ni neno inabadilisha watu. Lakini maneno yako kama ibadilishi watu, ujue maneno yako si ya maana. Kama kanisa lako watu wameenda miaka rudi, lakini tabia ni zile zile, fikra ni zile zile. Kama ni wafisadi ni wanazidi, kama ni washerati wanazidi, ujue maneno yako si ya maana. Kama watu wanaendelea tabia mbaya ndani ya kanisa lako, ujue maneno yako iwabadilishi. Ambia Bwana, nipe neno. Ambia Bwana, nitumie kama chombo chako. Wacha hii mdomo iachilie neno lako, maana neno kutoka kwa Bwana itabadilisha watu, itabadilisha mkondo ya maisha ya watu, itabadilisha fikra za watu, Na hii neno inatosha kubadilisha kizazi. Neno inatosha kubadilisha maisha ya watu. Neno inatosha kubadilisha hatima ya watu. Neno inatosha kutosheleza maisha ya watu. Naamini kwa neno. Naamini kwa neno. Maana Yesu alijulikana kwa neno. Wale ambao wanahitaji heshima maradufu, maandiko inasema ni wale ambao wanapeana neno. Maana neno ikiwa ya maana, kizazi kinapona. Afrika tunahubiriwa sana, lakini maneno ni matupu. Maandiko inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:20, maandiko inatuambia ufalme wa Mungu si wa maneno tupu, ila ufalme wa Mungu ni wa nguvu. Kwa hivyo hii nguvu inafaa ionekane kwa maneno. Lakini wakati maneno tumebadilisha kanisa ya Bwana ikuwe mahali pa kuhadithia, watu wanapiga story. Hata Biblia, mtu aliweka Biblia, alitaja Biblia, baada ya dakika 50 anapiga hadithi, anaenda risali moja anapiga hadithi. Unajiuliza, jamani, kanisa, haya maneno inajenga nani pale? Wengine wamekuwa ni wacheshi, wengine wanachekesha watu. Mtu anasema mimi naenda kanisani, maana pale naenda kuburudika, lakini ukiangalia maisha yake haibadiliki, maana maneno si ya maana. Badala kushout, badala kupiga sauti, kupaa sauti, naambia Bwana nipe neno moja, lakini kwa ya maana. Wacha mtu abadilike, wacha Mungu abadilike, mtu abadilike, maisha ya mtu ibadilike, maana neno ni lazima kuwa ya maana. Tukiendelea na kutumia tamaa zao mbaya za kimwili kuwatenga wale ambao wamejitenga hivi karibuni na watu waishio katika udanganyifu. Kwa hivyo wale watu wanaongozwa na tamaa kimwili, wanaongozwa na tamaa ya pesa, wanatamani pesa, wanatafuta pesa kupitia mifuko yako. Ndio maana wanakuja na mafunzo potovu, ndio maana wanatumia vitu, wanatumia vitambaa, maana wale watu wanaongozwa na miili zao, tamaa mwili. Kuna mtu anajiita mchungaji na ananyonya wamama matiti. Wako wengi hapa katika hii mji, ati unaenda ukombozi, ati unaenda deliverance. Deliverance, kuna wengine wanaingiza vidole sehemu nyeti, ati unaenda deliverance. Inafanyika wapi deliverance? Wamama saa 7 wamebeba watoto mgongoni, wanaenda deliverance. Anaenda miaka yote ako pale. Utofauti kwani umungu huyu deliverance yako inafanyika vipi? Mahali ambapo ilikuwa njiani pale, kuna wamama wanapita kila siku, wanakuambia wanaenda kuonewa. Unaenda kuonewa nini? Kwani hii kuonewa haitoshi? Huyu ni pepo mgani amekataa? Ni watu wanaongozwa na hisia zao. Ndio maana nakuambia ukuje leo. Anakuambia pepo wako kwa matiti, pepo wako kwa matako, pepo wako wapi? Anataka mwili na muongoza. Wakati mwili naongoza mchungaji, huyo mchungaji ni hatari sana. Wakati tamaa mwili naongoza mchungaji, huyo mchungaji ni hatari sana. Huyo ni mchungaji ukikuwa chini yake utafilisika. Huyo ni mchungaji ukikuwa chini yake hautaendelea, utarudi mashambani bila kitu. Wakati uko chini ya mchungaji ambaye maandiko inasema wanaongozwa na tamaa zao. Anakuambia tu miradi zake, mlimnunulia gari, mkamnunulia shamba, mkamjengea, bado tu anaendeleaga tu, anataka tu wewe siku gani utajiendeleza? Kwani Mungu anataka tu pesa yako, hataki uongezeke. Yohana anaambia Gaius, uendelee vile nafsi yako inaendelea. Kwa hivyo inafaa uendelee. Lakini makanisa siku hizi watu wanakuwa maskini ndani ya kanisa, maana unanyonywa kunyonywa nyonywa, pesa inanyonywa, watoto wanakosa kwenda shule, naye watoto wachungaji wanaenda katika zile international school.
Wanaishi kwa maestate. Ukiangalia wale ambao wanapanda ndege, utapata wachungaji wako pale, wafanyi biashara na wasanii. Ukienda kwa zile hoteli kubwa, utapata ni wachungaji, wasanii na wafanyi biashara. Wale ambao wanacheza golf, utapata ni wachungaji, wasanii na wafanyi biashara. Maana ni watu wanaongozwa na mwili zao. Kwa hivyo anataka apendue kila somo, kila somo ikuwe ya matoleo. Hata akiongea mambo ubatizo, anaikoroga matoleo itoke pale. Hata akifundisha kuhusu Roho Mtakatifu, lazima ikoroge matoleo itoke pale. Hata akifundisha kuhusu kubariki watoto, anakoroga alete pesa pale. Mpendwa, masomo nyingi ya Biblia kuhusu kupanda si mambo ya pesa. Yesu hakuwa anahitaji huduma ya Yesu. Kuna wale walifadhili. Ukisoma kitabu cha Luka 10, kuna kina Suzan, kuna kina yule ambaye anaitwa Suzan Joan na Mary Magdalene walifadhili huduma ya Yesu. Kwa hivyo Yesu hakuwa anahitaji afundishe kuhusu pesa. Vile sasa kanisa tumekuwa tunafundisha pesa asubuhi na mchana, tunafundisha pesa kuliko wokovu. Tunaona yule mchungaji wa Winners anafundisha pesa miaka nenda miaka rudi, fungu la 10 miaka nenda. Na ukiangalia vile amenunua, anasema mimi niko na mji. Anaambia mi, kuna mwingine akaniuliza ati unajua nini? Yesu alisema mtafanya zaidi yangu. Kwa hivyo mchungaji wetu amefanya kushinda Yesu. Ati mchungaji wetu ako na city, Yesu ako na city. Yani mawazo yake ni ya kidunia. Oh, Yesu ako na universities, mchungaji wetu ako na universities, alifanya kushinda Yesu. Yesu alikuwa anaongelea kuhusu nafsi. Kwa hivyo watu wanaongozwa na fedha. Anakuambia anatoa mapepo na gari yake ya huyo bishop wa Winners, gari yake hizi mpya, hizi maphantom, hiyo gari inaitwa ghost, inaitwa pepo, inaitwa ghost. Vile wewe unaweza kuwa pale na Fielder, vile unaweza kuwa pale na aina Range Rover, hiyo gari Phantom inaitwa ghost. Nande anatembelea, anakuambia Roho Mtakatifu, lakini gari inaitwa ghost. Watu wanaopenda pesa wanaongelea pesa. Pesa. Siku hizi hakuna injili, ni pesa tu. Hata wachungaji ukienda pale, nusu ni kuitisha pesa, nusu kuambia watu vile utoe pesa, nusu ya ibada ni pesa. Maana watu wanaongozwa na tamaa zao. Kanisa imefikia mahali hatari, maana watu wanaongozwa na tamaa zao. Haujui yule atakulaghai, haujui yule atakudanganya, maana tamaa ya watu ndio inapewa kipaumbele. Wafungwa, tunaenda pale, wale ambao wamejitenga hivi. Kwa hivyo ukihubiri ukweli unakuwa adui ya wale ambao wahubiri wa uongo. Ukiambia watu ukweli, uambie watu mausia ya Mungu, uambie watu mapenzi ya Mungu, unaambiwa wewe ni hatari, unaambiwa wewe ni chipukizi, unaambiwa wewe haujui lolote, unaambiwa wewe, wanaanza kuleta historia,
Hivyo twende tu hivyo. Ati madam
wanaanza kusema vile wamepanda makanisa, wanaanza kukuambia vile wewe hujui lolote, wameenda mataifa, wanaanza pale kukudunisha. Wakati unaanza hubiri ya ukweli, wale maadui wako wanakuwa wa kanisa.
tunamuita sasa mimi
Tunakumbuka hata ile wakati wa Yesu, wale ambao walikuwa na hofu na injili ya Yesu ni makuhani, wale walikuwa na hofu na injili ya Yesu ni Wafarisayo, wale ambao walikuwa na shida na injili ya Yesu ni watu wa kanisa. Maana wanasema huyu anaharibu biashara zetu, huyu anaharibu ile shughuli zetu.
ndio tuende tuone.
Ni kama ile wakati Paulo
Unaona kama nani alipeana simu,
alikuwa wanamfukuza katika hiyo mji, wanasema huyu jamaa, huyu ndio tatizo letu, huyu jamaa Tumtoe katika, tumfurushe, maana anaharibu biashara zetu. Watu wanaoongozwa na mwili zao, watu wanaongozwa na tamaa zao, ambayo Biblia inasema tamaa zao mbaya za kimwili. Kuna tamaa mbaya za kimwili, tamaa mbaya za kimwili. Unapata binti alikuja ameokoka, anatoka pale amepachikwa mimba, maana amekutana na watu wanaoongozwa na tamaa ya kimwili ndani ya kanisa. Hata wazazi wanasema alikuwa mzuri, ameingia kanisani, amejiunga na kwaya, amekuwa kitu kingine.
Irukwe simu ipatikane.
Nidhamu imepungua, maana amekutana watu wa tamaa mwili mbaya.
Ona
Hatari sana, hatari sana. Wacha niongee kuhusu somo ya leo, kukua katika kifungo.
tunaenda pia siwezi
Wale ambao wako katika mfungo, wale ambao wamefungiwa ni watu aina gani?
kitu kama hiyo. Huyo tu mwenye peana simu
18, 19. Uahidi watu wengi wengine eti watakuwa huru. Hawa ni wale watu ambao ni manabii wa uongo, wale walimu wa uongo. Wale ndio wanakuja hapa wanakuambia hii ndio njia mzuri, hii ndio njia ya kwenda mbinguni, hii ndio njia itakukomboa, hii ndio njia itakusaidia. Wao ndio wale watu wanakuambia fanya hivi uende mbinguni, fanya hivi uone ukuu wa Bwana, fanya hivi ndio uone mkono wa Bwana.
mpaka pale na aseme kama ni mimi, haki mimi,
Kuna hata mwingine leo amesema dunia na anajiita nabii, dunia itaisha leo, na amepewa nafasi, ameujiwa sana, na Biblia inasema wazi ishara ya kumaliza dunia.
hiyo ni uongo na Mungu akiwa mbinguni.
Biblia inasema na anajiita nabii. Tuko na wengi sana ambao walitoa ubashiri. Unajua iko utofauti kati ya unabii na mambo ya ubashiri.
Hii simu ilitoka na maji na ni aibu imefanya mpaka simu
Inasema hivi,
hiyo simu imetoka
uahidi watu wengi eti watakuwa huru, kumbe wao wenyewe ni watumwa wa upotovu. Maana mtu ni mtumwa wa chochote kile kinachomtawala. Kwa hivyo wale watu wanakuambia tutakuweka huru, lakini hao ni watumwa. Mtu ni mtumwa wa kitu ambacho kinamtawala. Mtu ni mfungwa kwa kitu ambacho kinakutawala. Jana wakati ambapo nilikuwa natoka hapa mida ya saa 1 hivi, kulikuwa na binti mdogo sana, anakaa umri wa kitu kama 20, hajapita 22. Alikuwa huyo binti anatembea akivuta sigara, anaivuta, watu wanashangaa sana. Watu wanapita huo binti, wanageuka shingo, wanaangalia huyo binti anakaa namna gani, ni binti mdogo. Nikajua huyu ni binti ambaye amewekwa mateka, huyu ni binti ambaye anatawaliwa na sigara. Si kupenda kwake, lakini ile kiu ya sigara inamfanya aoni aibu, aoni kuna mtu anamjua, aoni kuna mtu anaweza kuwa anajua wazee wake, familia yake. Kuna watu pengine mahali ambao wanaishi na ni barabara kuu, anatembea akivuta sigara. Maana huyu binti yeye ni mwabusu, anatawaliwa na hii kitu.
kwa kile sijui, nikasema tu hapa itaonekana.
Kuna watu wanatawaliwa na usherati.
Tuenda hapo aseme
Mtu lazima aende pale apige shot, mnakaa naye pale, anatoroka tu, ameenda pale kwa lodging, ameshakula uroda, anatoka pale.
Mungu huyo
Hawezi kupata raha asipolala na mwanamke, hawezi kupata raha asipofanya usherati. Ako na wanawake wengi, lakini anakuwa ni mwabusu. Kuna yule mtu ambaye alikuwa anacheza golfu, ambaye alikuwa anaitwa Tiger Woods. Ako na mke mrembo sana, lakini unapata huu mtu, maana yeye ni mabusu wa usherati, anaenda pale lazima afanye usherati.
lakini kuchukua
Ako na hii kitu lakini inamfanya. Mtu kama Sulemani alikuwa na hiyo uabusu, alikuwa amemfungwa wa usherati, lazima afanye hii, Lazima afanye hii.
Na Magi akaniacha hapa.
Kuna watu unapata, kuna siku nimekuwa katika ile uga ya vision, nafanya naeneza Injili, nikakutana na kijana pale, akaniambia ametamani kuacha bangi, lakini hawezi kuiacha, maana huyu mtoto, huyu kijana ni mfungwa wa bangi, ametamani sana. Wakati naongea hivi, niko na rafiki yangu ambaye tulikuwa nafanya naye kazi, wakati huo ako rehab, na nimepoteza watu wengi sana, maana unapata vijana ni wafungwa wa pombe, unawaongelesha, unajaribu sana, unawaelekeza sana, lakini ni wafungwa. Anakuambia ameacha, kesho anaenda kutoa lock, maana ni mwabusu wa hiyo maisha. Na wakati umekuwa mwabusu, lazima utii kitu ambacho kinakuongoza, lazima utii ikitaka wakati huu.
Imagine.
Ndio maana unapata watu wengine wanabaka, maana lazima alale na mtu. Wengine hata ni wanaenda pale wanaharibu watoto vijana, wanawalawiti, maana ule mtu ni mabusu ya ngono. Kuna mtu unapata ni mabusu wa kuona zile video vya ngono, akienda pale kwa cyber anakosa amani, lazima azitafute. Wengine wanatafuta za mashoga, maana ule mtu amekuwa mabusu wa mambo ya ushoga na mambo ya ngono.
Kama nilichukua naye mkono wangu
Kuna mtu ni mabusu wa maneno mabaya. Kuna mtu ni mabusu wa matusi, lazima tusiane ndiye apate raha. Kuna mtu ni mabusu, lazima achukiane ndiye apate raha. Kuna mtu ni mabusu ya ugomvi, lazima tu alete ugomvi, maana yeye ni mabusu, apendi amani, hawezi kukaa na amani, maana yeye ni mabusu wa ugomvi. Kuna watu ni mabusu ya kuchukia, anachukia watu tu, akiamka asubuhi anakuchukia, anachukia sura yako, hujamfanya lolote, maana ule mtu ni mabusu ya chuki. Kuna mtu ni mabusu wa fitina, anakuwekea fitina, hata kujui, lazima atafute fitina, maana yeye ni mabusu, lazima anyenyekee mbele ya bwana wake ambaye anamuongoza kukuwa mabusu. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6, nataka tu nikuonyeshe vile mtu anakuwa mabusu, anaongozwa na bwana wake. Lazima atii, lazima ufanye vile bwana wako anataka. Wakati we ni mabusu, ukienda, nimetembelea magereza, unapata pale ule mlinzi wanasema lazima uogope vitu tatu: uogope wakati, uogope Mungu, na hiyo ingine uogope hesabu. Kuna vitu vitatu mabusu lazima uogope. Lazima uogope hesabu, maana kila wakati wanahesabiwa. Kwa hivyo lazima ukuwe gangari, ukuwe makini sana wakati hesabu inachukuliwa. Cha pili, lazima uogope wakati. Alafu cha tatu, lazima uogope maombi. Wakati wanaomba lazima uogope. Wakati watu wako pale wanafanya maombi, hawezi kuleta tabia zako mbaya. Vitu vitatu. Vile vile pia mabusu lazima ogope mambo ambayo inamuongoza, maana yule mlinzi ameandikwa kukuongoza. Vile vile pia mabusu wa maisha anaongozwa na mambo yake. Kuna mtu anaongozwa na miadarati, kuna mtu anaongozwa na wivu,
na
anasikilia kila mtu wivu. Unashindwa huyu mtu tatizo lake ni nini?
yaani ni uongo tu.
Anasema watu usiku na mchana, mdomo yake haitulii, maana yeye ni mabusu, inamuongoza.
Nilipigwa machozi yangu.
Warumi 6, tukisoma 6, Warumi 6:6, tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa na Bwana. Warumi 6:16, nataka niende tu pale ndipo.
Sasa hivi mkono yangu. Nataka huyu mwenye nimuuzia.
Mnajua kwamba mkijitolea nyinyi wenyewe kama watumwa na kumtii fulani, mnakuwa kweli watumwa wake.
Yaani
Mtu huyo au watumwa wa dhambi za matokeo yake ni kifo, au utii ni matokeo yake ni kufanywa kuwa waadilifu. Lazima ukuwe mtu ambaye ananyenyekea kwa kitu ambacho kinakutawala, maana ulifanya uamuzi, inakuongoza. Hiyo uamuzi ulifanya inakuongoza. Chochote kile ambacho ulichagua inakuongoza. Hauwezi kusikia raha usipofanya hivyo. Kuna watu wasipoiba, kuna watu wasipopigana, kuna watu wasipotukanana hawapati raha, maana hiyo tabia inawaongoza. Lazima wakuwe waadilifu kwa hiyo tabia. Naye utapata yule ambaye anaongoza, yule ambaye anakuweka mateka, si mwingine ila ni dhambi. Mara nyingi hizi tabia ni dhambi. Mara nyingi dhambi ndio inatuongoza. Mili zetu zinaongozwa na dhambi. Hatima yetu, kauli letu unapata iko kwa dhambi. Mawazo yetu inafikiria dhambi. Matendo yetu inaenda kulingana na dhambi. Bwana ni moja na Bwana ni dhambi. Ukisoma Yohana 8, Yohana 8:34, maandiko inasema Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo ile wakati dhambi unajua ni tamu, lakini unakuwa mtumwa wake. Wakati ambapo unaanza ulevi, wakati ambao unaanza pengine unakunywa guarana, pengine unakunywa chrome, pengine unakunywa ile black label, pengine unakunywa ile ya watu ambao ni wanafiki, inaitwa white cape. Hiyo white cape haina harufu. Ukikunywa white cape unaweza kaa na watu, hakuna mtu anajua umekunywa, maana ina harufu. Hivyo ndivyo dhambi ilivyo. Wakati unaitumia, unaikubali, unasema watu watajua, lakini mwishowe inaingia ndani ya mwili wako, unaanza kuwa mtumwa wa hiyo pombe. Kuna ile ambayo inaitwa aina ya pombe ambayo inakuwaga tamu sana, inaitwa Amarula. Wakati unakunywa Amarula inateremka, lakini hujui unaanza kuwa mtumwa wa Amarula. Kuna pombe pia inakuwaga tamu, inaonja kama Krest. Unaikunywa hivi unasikia inateremka, lakini pale utakuwa mtumwa. Kwa hivyo ile kitu ambacho umeamua kutumia, ujue utakuwa mtumwa. Ndio maana Paulo anasema yeye ni mtumwa wa Yesu, maana amejikubali kutumika na Yesu. Afadhali ukuwe mtumwa wa Yesu kuliko kuwa mtumwa wa uganga na uchawi. Maana ukiwa mtu ambaye ametembelea mganga, lazima ukuwe pale umfurahishe. Kama umeamua kufuata dini ya kuabudu shetani, lazima uwafurahishe. Wakisema tunataka mtoto wako, wakisema tunataka mke wako, wakisema wanataka bwana wako, ujue lazima upeane, maana we ni mtumwa wa hizo ushirikina na hizo mambo ya kishetani. Ukitembelea mganga, atakuwa nakwambia kuna wamama, unasikia mama aliambiwa, we lazima nilale na wewe ndio nikufungue. Kwa hivyo mama analala na mganga. Kwa hivyo kila mara anataka njia yake funguke, lazima ateremshe bendera, maana amekuwa mtumwa wa huyo mganga. Ndio maana Yesu akawaambia, Yesu akawajibu, nawaambieni kila mmoja anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo ukitenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, na dhambi inaleta mauti. Dhambi inaleta mauti, maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo ukiwa mtenda dhambi unakuwa mtu ambaye ako tayari kuangamia. Kuna mauti mara mbili. Kuna mauti ya kimwili, kuna kukufa ya kiroho na kuna kukufa ya kimwili. Kukufa ya kimwili Ni hali ile ya kutenganishwa na Bwana, ni hali yako ya kukosa mbingu. Hiyo ndiyo kufa ya kiroho.
Devi ako fiti.
Tusome kitabu cha Luka. Nataka sasa nitoe suluhu. Yule ambaye ako mateka, kila mmoja wetu pengine tuko wateka, kila mmoja wetu pengine tuko mahabusu wa jambo fulani, pengine si ni mahabusu wa dhambi. Hizo dhambi ambao unatenda, zingine unafanya faragani, zingine unafanya kwa wazi. Zile dhambi ambao unafanya wakati watu wanakucheki, wakati watu wanakuona, wewe unazijua. Yesu ako na suluhu. Leo nataka niseme Yesu alikuja kwa nini? Yesu alikuja kwa nini? Yesu alikuja ili wewe ambaye uko mateka, yule ambaye ako pale mahabusu wa dhambi, yule ambaye ako mahabusu kwa hizo tabia potovu, uweze kukombolewa. Tukisoma kitabu cha Luka 4:18, maandiko nasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Kwa hivyo Yesu anakujali sana, amekuja kukukomboa. Pengine wewe ni mahabusu, haujui, hauoni, amekuja kukufungua macho. Pengine wewe ni mahabusu wa kila hali, amekuja kukuweka huru. Yesu amekuja ili uwe huru. Yohana 8:35 inasema mwana akiwapeni huru mtakuwa huru kweli. Kwa hivyo leo rais akikuachilia bado unaweza kushikwa. Hata akisema ile parole, aseme nimekuachilia, bado unaweza kushikwa kesho. Hata unaweza kuwa umeachiliwa, lakini mashtaka inaweza kukua reviewed. Hata unaweza kuachiliwa, lakini bado kuna ile kukata rufaa. Lakini Yesu akikuweka huru, unakuwa huru wa kweli. Ndio maana ile mateka, ile kitu ambacho umejaribu kung'ang'ana imekushinda, ile kitu ambacho umejaribu, umeweka akili zako, umeweka nguvu zako, hujaweza kuishinda, Yesu anayaweza. Yesu anayaweza. Ndio maana siku ya leo nakualika kuja kwa Yesu leo, akuweke huru na akupee ukweli, huru ya ukweli. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba, umetazama vile tumekuwa mateka wa kila hali, tumekuwa mateka ya dhambi. Ndio maana tunatubu dhambi zetu, tunaungama dhambi zetu leo. Baba, tuweke huru, tutakase siku ya leo, ututie nguvu katika udhaifu wetu. Baba, tuwezeshe kutembea katika nuru. Baba, siku ya leo tunaomba nguvu zako. Baba, tunaomba mkono wako iweze kutua juu ya maisha yetu. Tunaomba amani katika maisha yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asanti sana kwa muda wako. Natumai unajua mwenyewe vile ulivyo, unajua tatizo lako, unajua maisha yako vile ilivyo, unajua vitu ambavyo umeng'ang'ana imekataa, vitu ambavyo vimeshindikana. Leta kwa Yesu na atakupa msaada. Kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Ningependa nikualike YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK, Erick Sublime. Penda, acha mchango wako pale, na vile vile pia unaweza kusubscribe. Pendekeza watu wajue. Hiyo ndio mchango unaweza kutusaidia. Ambia watu Erick Sublime, ERICK, utabarikiwa sana. Tuko na shule ya theolojia, tuko na diploma na certificate. Kwa maelezo zaidi niandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Unasema, mtumishi wa Mungu, nataka nikuwe msaada wa hii huduma, nataka tutembee pamoja, nataka tushikane mkono, tusongeze hii magurudumu ya injili mbele, na utabarikiwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Kama we kuna kitu na kusumbua, uko addicted, kuna kitu ambacho umeng'ang'ana, nipigie simu, niandikie ujumbe 0725 102 528, 0725 102 528. Tutawasiliana zaidi, tutaelekezana, na zaidi ya yote tutaombea kila jambo, maana mimi nataka watu watembee huru. Maisha ya giza, maisha ya kuwa mahabusu si rahisi sana.
Sikuona majina si isipokuwa mtu.
Pale tunaambiwa katika magereza watu wanaomba kuliko sisi ambao tuko nje, maana wanajua pale ni hali ya hatari, pale wamedhibitiwa, pale hawana uhuru. Usiruhusu kuishi kwa jela.
Naona kama
Kuja kwa Bwana akupe uhuru ya kweli. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Tupatane katika makala mengine. Masalam.